Me bedhe, I love my dad so much. Hapo nikiwa class 8 hivi, we used kuoga na dad. Yani it was so fun to me that imagine kuoga na baba yako, like how fun venye unabambika, anakuosha, anakugeuza, anakushika hivi, anakugeuza hivi, anakuinua hivi mguu, anakuosha huku. Like my dad ni feel niko too special ku have dad kama huyo.
So anasema zingine ulikuwa unakataa.
Najua ni babako na najua na unampenda. But sasa kuna ile age msichana akifika afai kuoga na baba yake. Saa hii ameanza kuwa na feelings za opposite sex. Na pia babake pia ni mwanaume. Yeah.
I wish angekuwa bwana wangu.
My people, ni Oscario TV hapa. Before tuende mbali mazee, make sure ume like, share na usubscribe mazee, na tutashukuru sana mazee. Sijui so far tumefika mazee, ni support yenyu na wenye mnaendelea kutushikilia tunawashukuru sana, na we don't take it for granted mazee, juu umbali tumetoka na umbali tunaenda ni sababu nyinyi mna watch. So ukiwatch, ukilike, ukishare, usubscribe, hizi ma true stories zinaendelea kufikia watu wengi, watu wengi nchi za nje na huku ndani Kenya. So kama mnaweza ona, director anaweza wazumia tuko wapi? Tuko Jomo Kenyatta International Airport. Ehe, mnaona watu kwa activities zao wenye wanafika. Tuko pale international arrivals. Na tuko na mgeni hapa na atajiintroduce and then from hapo tutajua itakuwaje. Ni aje mrembo?
Hi.
Kwaje?
Niko poa.
Ulikuwa umenipigia simu pale pale online, ulipata namba yangu na kuna vitu fulani ulikuwa unataka kuniambia. So before tuende mbali, before tuonge mingi, kwa majina unajitaja ama uko mtaani wanakuitaje mrembo?
Yeah, mi naitwa Pinky. Yeah.
Pinky wewe ndio ulinipigia, lakini hapa on my left naona umeniletea mgeni. Huyu mgeni nani?
She's my mom.
Mami, Mama Pinky.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mnakaa poa. Director, kama unaweza zoom unaweza ona rangi kidogo wanafanana, mnakaa poa sana. So mami, we tutakuitaje Mama Pinky?
Mi naitwa Ashanti. Yes.
We ndio ulituaka karembo?
Mi ndio Mama Pinky mwenyewe.
So Pinky, ulikuwa umenipigia pale sana, tuliongea, but hapa watu wajui reason ulikuwa umeniita, unaona?
Yeah.
Na unaona tuko airport, ulini direct nikakuja airport, ulikam na your mom.
Yeah.
Kuna vitu fulani ulikuwa umetaka kuniambia, ulinigusia tu kidogo, but ningependa at least maybe ugusia mafans wetu ndo wajue leo Oscario ametuandalia nini kutoka Jomo Kenyatta International Airport mazee.
Yeah.
So unaweza tuambia tu reason ulitweet and then from hapo tajua tutakusaidia vipi.
Oh, so yeah guys, nimeita Oscario TV hapa cause nimemuona sana online na kazi yake yenye amekuwa akidu and imenifurahisha, so ndo maana nimemuita leo. At least my dad is coming back by the way, kama guys hamjajua, ndo maana we are here with my mom. And the big reason and the main reason ya kuita Oscario TV hapa, it's to show the surprise to the world that I have for my dad, that he's landing after all those years zenye hey, amekaa by the way. Mom, ni how many years?
3 years.
It's 3 years now.
Yeah, 3 years now. Imagine 3 years now. Your dad is your favorite when you may miss and all that.
So kuna mali umetaja surprise, but hatuingili surprise kwanza madhe.
Yeah.
Nataka kwanza uniambie ukisema your dad una mean your mom's husband, eh?
Yeah.
So mami, leo unakuja kupokelea bwanako, unaweza songa tu karibu.
Yeah. Mimi nakuja kupokelea bwana yangu. Tumekaa 3 years bila kuonana. Tumekuwa tukiongea kwa simu but na miss sana.
So ulikuwa umeniambia ko country gani?
Yes. Na miss.
Ilikuwa Canada ama US?
Alikuwa US.
Eh.
Yeah.
Na sasa nikuulize, madhe, unasema hujaona your husband for like 3 years, eh?
Imagine, imagine. Sijamuona for 3 years but tumekuwa tukiongea kwa simu, tuna chat. Najua kwa sawa, najua kwa nyumbani tuko sawa. Yes.
Na sasa madhe, it's 3 years, we pia 3 years. 3 years yote hujaona your dad.
Mimi, honestly, I can't stay that long kama sijaona my dad. So, nimekuwa tu nikimvisit, amekuwa akiniinvite.
Okay.
I guess, Mom ni mara ngapi?
Mi umeenda mara mbili.
Mara mbili.
Amekuinvite mara mbili.
Yeah, twice.
Yeah.
Oscario, yeah, ni twice.
Juna
Nimeenda twice yenye dad ameniinvite. Na yeah, cause me bedhe I love my dad so much. So kuna yenye tu nilienda kama mama ajui, but si nilikuwa naenda kwa my dad tu. So siwezi kaa mimi kama mama. Unajua mom ya mbona hujaenda bedhe mom kuona dad for all those years?
Hujaenda huyo wewe umekuwa ukienda kuona dad, umesema wewe uendangi mama?
Nimekuwa nikienda
Mimi dada hajai nitumia invitation.
Baba ya huyo.
Baba yake hajainitumia invitation, but nakumbuka amemtumia invitation mara mbili na ticket, akamlipia ticket.
Huyo akuje, lakini wewe hajai kuita.
Mimi hajainitumia, but nafikiri akikuja tu, akirudi naenda na yeye sasa. Yeah.
Sasa ni aje daddy anakuinvite wewe na invite mama yako bibi yake?
I guess my mom, okay, yes, anapenda attention ya dad, but on the other side, I'm still favorite wa dad. Don't, okay, usisahau hiyo.
Of course wewe ni daughter wake.
Yeah, I'm the first and last, so mimi ndio favorite wa dad. So I guess dad amekuwa akini-invite. Na hiyo ingine pia nilijipeleka cause yeah, I miss him, he's my dad. Kama mom yeye hataki kuenda, mimi I'll go.
Ah, but my mother, si unasema huwezi enda mahali hujaalikwa.
Si mali sijalikwa, lazima utumiwe invitation na utumiwe ticket ndio uende. Huwezi ati amka upande basi uende useme unaenda USA. Kuna process. Yes. So dada hajainitumia hiyo, hajainitumia invitation. Yeah.
Sasa nikuulize mami, kuna swali tu nataka ni diverge tu kidogo and then tutarudi kwa story ya dad and how venye unapenda babako sana, eh? Nikuulize from the look of, na cameraman unaweza zoom mrembo pia unaweza zoom mama hapa. We ni mrembo sana, huyu tayari ashaolewa. Naweza kuuliza, are you single, are you searching, what's your relationship status? Juu most of the time waga nakuja watu wakipick wapenzi wao, lakini leo nimekuja mtoto anakuja kupick baba yake mzazi, ushaelewa?
Yeah, exactly.
So kumaanisha sijui kama uko single ama uko booked. Are you single or booked?
Niko single, niko booked.
Na una load, una load. Umeona madhe?
Okay, where am I? Where am I? Where am I? Where am I? Guy, niko single, niko booked, niko married. Mom, what do you see?
Aki wewe uko confused. Si uko na mtoto?
Madhe amesummarize. Wewe ni confused element.
Confused.
Niko Mama umesema niko confused na niko na mtoto.
Ujui uko wapi? Uko na mtoto?
Wait for it. Very soon.
Mi nafikiria baba ya mtoto ni bwana yako.
So uko na mtoi?
Yeah, I get a kid na okay, sijaiambia mom baba mtoto wangu cause sioni haja amjue sahi. But ataka mtu kumjua with time.
Mbona hujaiambia madhe baba mjukuu wake ni nani jamani?
Okay, the son is big, yeah, but okay, sijaimwambia with reasons. But I'll come to open up siku moja na ndamwambia, yeah.
So we alikuja tu na bola akwambia mama I'm pregnant.
Na pregnant, mimi si kukataa, tukakaa na yeye, tukalisha mtoto.
Hujaijua?
Sasa mtoto ako 3 years now.
Sasa ako poa.
Yeah.
Na sasa hujatuambia kama uko single ama booked.
Back to the question.
Are you, nitaulizaje? Are you comfortable kujibu hiyo swali ama to proceed to
Do not proceed. Usijaribu kupita hiyo part. It's very important to me cause I guess today mnaweza jua whether I'm single, whether I'm married, whether I'm booked, all that. But for now ndaweka tu pending kidogo, but very soon, eh? Very soon, guys. Ndawa surprise nyinyi wote. Of course, I'll surprise you. For now, niko tu hapo.
Very soon.
Mama amesema niko confused. Yeah.
Kwani kuna mtu njiani nini?
I'll just surprise you guys. Msijali.
Sasa tunashukuru umejibu swali yetu, hujaona ubaya kwa kukuuliza hiyo swali. So from the look of things na madhe, hata wewe venye unaweza ona, uliniambia unaitwa Pinky. Pinky, from the look of things it looks like unapenda babako sana.
Of course, as you can see,
Yani like unaona naweza sema, nitasema sijui ni goosebumps ama unaitangaje. Pinky akiongelea babake ni kaa kuna goosebumps, anatetemeka tingiza mguu.
Huyu katoto kanakuanga hivyo, kanakuwa hivyo kutoka kuwa mtoto anakuwa hivyo.
Kutoka kwa mtoi.
Hata unapata saa ingine anapanda babake huku kwa mabega. Sasa unaona mimi hiyo ni kitu nishazoea, kako tu hivyo.
he is my dad, Mom.
Hatujakataa, hajakataa.
Najua, but najua ni baba yako, lakini sasa sahii si unajua wewe umekuwa msichana mkubwa.
But yeah, lakini of course akikam, I'll have to hug him. Like, I'll just,
No problem.
So reason niliuliza inakaa unapenda your dad sana ni juu venye unamwongelea it's like nikaa uko na good memories mazee.
yeah.
So what good memories of your father zenye unaweza kumbuka before tumngoje?
Very nice one.
Ulishaniambia time anafika, so mi najua masaa bado iko karibu.
Yeah.
So what memories of your dad unaweza kumbuka since uko mkid?
Bado masaa, yeah. So I can remember hapo nikiwa class 8 hivi, we used kuoga na dad. Yani it was so fun to me that imagine kuoga na babako, like How fun venye unabambika, anakuosha, anakugeuza, anakushika hivi, anakugeuza hivi, anakuinua hivi mguu, anakuosha huku. Like my dad ni feel niko too special ku have dad kama huyo. My dad used to imagine tuna doze hivi, mama akishalala tunamweka tu hivi side, tuna doze na mama. Mama alikuja akakataaga though, sijui mbona alikataa, but we used to have very sweet ones because there is a time I guess tuliendaga I trip tukiwa primary. We went for a trip. Dad alinifollow baadaye. Mi hata sikurudingi na students wenzangu ati my dad came for me na after 2 weeks tukarudi. Kumbe mama alikuwa ametravel. Tukajipata kumbe tuko kwa nyumba tena peke yetu, like freedom tu. Sisi tunapenda freedom na baba yangu when mom is not around. Yeah.
Hey, mami. Hii ni kali. So anasema zingine ulikuwa unakataa.
Nilikataa. Kama hiyo ya kuogeshwa na baba yake, hiyo nilisema ni big no. Sababu alishakuwa msichana mkubwa, nikakataza babake kumuogesha. Babake pia ni kama alikuwa tu anataka waendelee kuogeshana, but
Mom, see, he's my dad. Kwani shida iko wapi?
hiyo kitu nilikuja nikakata. Najua ni babako na najua unampenda, but sasa kuna ile age msichana akifika hafai kuoga na baba yake.
Juu from I think adolescence ulikuwa ushaanza kumeamea, kushakuwa mkuu.
Yes. Yeah. Umeanza kumea zile nini public hairs ama nini pubic hairs.
Hizo pubic, eh.
Yeah, na at least hata menstrual nini ulikuwa ushaanza. Sasa ni mimi nilikuwa na take care of that kama mama.
Sasa mom, hiyo ndio ilifanya tu nikataze kuogaga na dad.
Sasa hiyo nilikataza juu ya hiyo, na singetaka hiyo iendelee, sababu hata wewe ulijua umekuwa msichana mkubwa.
Mbona ulinikataza kulala na yeye time yenye maybe wewe umeenda trips or
Si umekuwa msichana mkubwa. Umekuwa msichana mkubwa.
but see, he is my dad bado.
Sijakataa huyo ni babako, but sasa kuna ile age msichana akifika ana keep distance na baba yake. Kuna zile vitu hufai kufanyia baba yako na baba yako hafai kukufanyia.
Oscario, unaona sasa? Huyu mama wangu anakuaga hivyo ever, kila saa anataka tu like sijui niseme ni nagging ama nimuite aje, like kila saa anataka tu attention ya dad peke yake. Kila saa anataka tu like huyu bwana yake ni kama sijui ndio nini kwake, like anataka tu all over kwetu, amemjaa tu kila saa. Hataki hata kumpea mwingine hata space, hata maybe hata kufanya kitu na yeye.
So kenye unajaribu kusema juu umesema the word attention. Jaribu kusema ni kama mom
Anapenda attention ya dad sana sana.
anachukua attention ya dad sana. So anafanya dad akupea attention, anakupea wewe.
Okay, the attention dad used to give me, mama anataka tu aiweke tu kwake yote, but obvious my dad, mi ni favorite wake by the way, so nikuwa favorite wa dad, obvious he'll still come to me, yeah. Hata kama mama atadoze, lazima tu akuje tena aniambie good night, anicuddle, nilale. Yeah.
So ulikuwa umesema uko na surprise. Sijui before tuingie kwa surprise, are there any good memories? Juu inakaa ni kama kuna kitu inaitwa nostalgia, eh? Ukiongelea babako ni kama unakumbuka vitu za kitambo. Kuna ingine before tuingie kwa hiyo surprise yako?
A lot, a lot. In fact, let me tell you, Oscario. Okay, Mom, sorry to say this, but I wish ungekuwaga kitambo. Kitambo, hiyo life ya kitambo ungeniacha tu nifanye tu bado na dad, bado sahi hata akikamu. Cause zinanifanya nakumbuka, hebu unakumbuka last time venye tuliendaga tao alafu dad akanibeba. Imagine babangu ananibeba hivi na mbele mama anajam na tuko mbele ya watu. Nini babangu anaweza nifanyia mbele ya watu?
Venye last time, so ulisema ameka huko, so 3 years ago.
There is a time. Yeah, I guess hata ni 4 years back. There's a time tukimpelekaga, I guess airport, 3 years ago, yeah. 3 years ago kuna time tukimpeleka airport, babangu ananiambia bye, ananihug hivi, ananizungusha hivi. Yes, amenieka hapa. Where is the problem? Is my dad. Mamangu ana jam. Okay, my dad kukuja hata kunishika hata hivi tu, like it's a problem. Na mimi hizo ni memories zenye mimi na wish tu bado zikue hata dad akirudi. Yeah.
Maybe mama naona ni kama sasa umekuwa mkubwa na you are a human being maybe, ama unaonaje mam?
Yeah, ni human being na saa hii ameanza kuwa na feelings za opposite sex, na pia babake pia ni mwanaume.
Nisikuongelee wewe.
Yeah.
So uliona kidogo acha nikatize hii.
Unaona kama hiyo ya kubebana hivi, niliona hata watu airport wanashangaa au kama ati baba wanabeba msichana mkubwa hivi na mama ako hapo kando.
Sasa hiyo uko hapo.
Tuko na niko hapo na hey, mpaka kila mtu airport alikuwa hey, hawa anafanya nini sasa, huyu baba anafanya nini na msichana wake na ni mkubwa?
Wewe unaona it's your dad, nothing can happen.
Okay, that's hiyo tu ni normal life to me with dad, cause hiyo ni okay, ni life Yenye babangu amenizoesha, ni life yenye nimegrow nayo. So mi sioni ikiwa big deal by the way. Yeah.
So tukingojanga dad juu, yeah, I can look, naweza angalia time hapa, masaa ndio nikuulize before tungoje dad wako. Ulikuwa umesema hapa, hata huku niambia kwa simu, umesema tu sahi kuna surprise fulani uko nayo kwa dad.
Yeah. Ndio maana nilikuita the
Tunaweza iona maybe ndio pia tumsurprise daddy pamoja, ama tayari ni surprise gani mko nayo kwa baba ya huyu?
Mimi nimemletea maua. Yeah. Mimi niko tu na maua na nimejileta mwenyewe.
Umeleta maua na umejileta. Na wewe ni surprise gani uko nayo kwa dad?
Yeah, kuna surprise nimeshinda nikiambia mama wangu sana but sijamuonyesha yet.
Apart from maua?
Yeah, apart from this.
Okay.
Yeah, na okay. It's a surprise now that ameshinda tu akiniuliza, yeah, ni ya dad. Dad is coming, he's almost here na utaiona tu mom.
Ni sawa.
So
Umeshinda ukiniambia hivyo na umeshinda kutoka kwa nyumba unaniambia uko na surprise ya dad, nionyeshe. Mimi tulienda kwa shopping tukanunua maua mbili. After that akaanza kusema pia ako na surprise ya dad. But mimi nikamwambia nimnunulie, akasema hapana. Sasa akasema ni yeye mwenyewe atajinunulia, ni yeye anajua ana surprise babake na nini. So mimi nikanunua tu maua yangu na yake.
unajua kwa nini? Okay, do you know why nakwambia I got my own surprise apart from these flowers tumebeba na mom? Yeah. Okay, mi na feel is very special to me that lazima nimpe yani some other valuable thing kwa life that yeah, ata feel this is my daughter.
I feel my daughter values me a lot, eh?
Exactly, yes. Unaona hata mama hana like hana yeah yako tu.
But pia iko sawa, eh?
Yeah, like no this
Oh.
Mine is good, eh?
I wish angekuwa bwana wangu. I wish angekuwa bwana wangu. Singemletea something like this. Yeah.
Sure.
Siko ubaya though. Yeah.
Aki wewe sijui unakuanga na kichwa mzuri kweli. Aki wewe huyu msichana wangu, ile upendo anakuanga kwa baba yake hata
Kwa nini mami?
Just the love for dad.
sijui naona it's not, it's beyond msichana ama iko beyond, ako tu na upendo mingi sana kwa baba yake. Sana.
But unajua pia, yeah, it's a good thing. It's a good thing, eh?
Sometimes naelewa ni mtoto na baba yake, juu baba yake amekuwa through na sisi, amekuwa ametupenda, hakuna kenye hajatufanyia. So babake amekuwa tu mzuri. Nafikiri hiyo uzuri wa babake ndio umefanya msichana akuwe hivyo.
But unajua it's a good thing sababu siku hizi I think unapata maboi wengi, you're a mom, mmesikia she's a mom, but yeah, kwa mama si hatia. But unapata kuna wanaume wengi huku nje anaweza pia mwanamke ball and then anahepa, but we husband wako mami, umesema unaitwa Shanti, husband wako amekuwa responsible, ako kwa life ya daughter wake, of which I think it's a good thing generally, si ndio? Because watu siku hizi wanaume tunafanya mambo zingine huku nje si mzuri.
He's a caring dad na tunashukuru Mungu kupata baba kama yeye.
Yeah, we appreciate it.
Tunashukuru sana.
Sana, yeah.